Kwa wananchi. Kwa macho ya kawaida, kwa utaratibu wa kawaida, tumefurahia sana uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuona kama kweli zile fedha ambazo zimekuja zimetekeleza yale malengo yaliyokusudiwa. Kwa kazi yetu sisi kama kamati tulikuja kushuhudia na kuona kwa macho yetu kwamba je, wanachosema kwenye maandishi ndio hicho ambacho kiko kwenye saiti. Kwa haraka haraka tumepitia kuanzia chanzo wanakochukua maji kutoka kule Ziwa Victoria, mitambo mbalimbali iliyofanywa kazi mpaka hatua ya mwisho namna wanavyochakata haya maji ili yaweze kusafirishwa kwenda kwa wananchi. Kwa macho ya kawaida, kwa utaratibu wa kawaida, tumefurahia sana namna jinsi wanavyofanya kazi hapa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna pekee ambavyo anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hii ya maji. Mradi huu mpaka sasa hivi hapa ulipofikia, kwetu sisi tunaotarajiwa kupatiwa maji ikiwemo wilaya ya Magu kwenye mji wa Kisesa pamoja na Bujora, tunayo matumaini makubwa kwamba sasa wananchi wetu wanakwenda kupata maji safi na salama. Na tumejifunza kwamba mradi huu umedizainiwa kisasa kabisa kidijitali. Ni mradi ambao unatoa maji safi mno kuliko vyanzo vingine, chanzo kingine ambacho kimekuwepo hapa Mwanza. Kwa hiyo kwangu kule Magu sasa hivi kupitia mradi huu wanajenga tenki la lita milioni 5 kwa siku ambalo litatosheleza mji wa Kisesa pamoja na Bujora. Hata hivyo, kabla ya tenki hilo kukamilika, kuna mradi wa Quick Win, matokeo ya haraka, ambao mkurugenzi wa MWAUWASA Mele ameuanzisha wa kupata maji moja kwa moja kabla ya mradi mkubwa ambao tunatarajia ulazaji mabomba ambao uko kwenye hatua za manunuzi na wakati wowote anaweza kupatikana mkandarasi.
Tumeweza kutembelewa na kamati ya Bunge ya Kudumu ya Fedha za Serikali. Leo wameweza kutembelea chanzo na kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa mradi huu, na wameona kazi kubwa ambayo imefanyika, ambayo ni kuweka miundombinu sahihi na ya kisasa kwa ajili ya kuweza kujenga, kwa ajili ya kuweza kupeleka huduma ya maji kwa wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo hivi sasa kwa kifupi kama mlivyoona, wamesema wameridhishwa na kazi ambayo imefanyika na mradi umekamilika katika vipengele vyote kwa 100% na uzalishaji unakwenda sasa kulingana na usambazaji unavyokwenda, na tunatarajia kwamba hivi ambavyo tunaendelea kuboresha mifumo ya usambazaji maji, basi tutakwenda kufikia wananchi wengi zaidi kadiri ambavyo mradi utakuwa.
Kulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini kutokana na umahiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi na ameongeza ili mradi huu ukamilike. Kulikuwa na shida sana ya maji kwenye mkoa wetu wa Mwanza, hususan Ilemela na Nyamagana, Misungwi mpaka Magu. Lakini kwa mradi huu kama utakamilika vizuri, tayari shida itakuwa imepungua.